23
And verse 20 and 21.
mstari wa 20 hadi 21.
And you also open the book of Proverbs,
Na pia fungua kitabu cha Mithali
chapter 3
mlango wa 3
and verse 5 to 8.
mstari wa 5 hadi 8.
So we begin by reading Exodus chapter 23,
Kwa hivyo tuanza na kusoma kitabu cha Kutoka 23
verse 20 and 21.
mstari wa 20 na 21.
Behold, I send an angel before thee
Tazama, mimi namtuma malaika enende mbele yako
to keep thee in the way
ili akulinde njiani
and bring thee into the place which I have prepared.
na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Beware of him
Jitunzeni mbele yake
and obey his voice.
na muisikie sauti yake,
Provoke him not,
wala msimtie kasirani,
for he will not pardon your transgressions.
maana hata wasamehe makosa yenu,
For my name is in him.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Let's turn to Proverbs chapter 3, verse 5 to 8.
Wacha tusome Mithali
Proverbs chapter 3, verse 5 to 8.
3,
Trust in the Lord with all thine heart.
Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
And lean not unto thine own understanding.
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
In all thy ways acknowledge him,
Katika njia zako zote amkiri yeye,
and he shall direct thy path.
naye atayanyosha mapito yako.
Verse 7, be not wise in thine own eyes.
Mstari wa 7. Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Fear the Lord
mche Bwana
and depart from evil,
na ukajiepushe na uovu,
and it shall be health to thy navel and marrow to thy bones.
na itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
The other version says, he will be a healing to your flesh and a refreshment to your bones.
Tafsiri nyingine nasema kwamba atakuwa wa uponyaji kwa mwili wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord has always had a plan and a purpose for his people.
Bwana kila wakati amekuwa na mpango na makusudi kwa watu wake.
The Lord has a vision, has a place, has a direction, has a destination where he wants each and every one of us to get to.
Bwana ana madhumuni, ana hatima na mwelekeo ambaye anataka kupeleka kila mmoja wetu.
Even the same way he was with the Israelites in the land of Egypt.
Hata jinsi vile alikuwa na wana wa Israeli katika nchi ya Misri,
He performed when at the time of delivering the children of Israel out of Egypt, he had to do anything, everything possible to ensure that these people were out of Egypt and worshiping the Lord in the wilderness.
wakati alitaka kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwa nchi ya Misri, alihakikisha kwamba ana mpango wa kuwatoa kuwapeleka.
So he performed a lot of miracles in the land of Egypt,
Kwa hivyo alitenda miujiza mingi mno katika nchi ya Misri,
just to confirm to the children of Israel that he was indeed with them and he was their God.
kuwathibitishia tu wana wa Israeli ya kwamba alikuwa pamoja nao, naye alikuwa Mungu wao.
He In the eyes of the children of the Israel, in the presence of the children of the Israel, so that they can know that he is their God and he has a plan, he has a future for them.
Alitenda haya yote kuonyesha hata kufanya Farao awe na moyo mgumu, kuonyesha wana wa Israeli kwamba ako pamoja na wao,
So the children of Israel, finally, they are out of Egypt.
ili ya kwamba wana wa Israeli mwishowe wameondoka kutoka nchi ya Misri.
Now they enter into the desert.
Sasa wanaingia nyikani.
Now in the desert, the life becomes difficult.
Katika kule nyika maisha yanakuwa magumu.
They meet conditions that are not favorable.
Wanapatana na hali ambazo si sawa kwao.
They meet frustrations in the desert.
Wanakumbana na mateso kule nyikani,
And they begin to doubt the God that took them out of Egypt.
na wanaanza kutilia shaka Mungu ambaye aliwaondoa kule Misri.
So today I want to speak on the subject doubt.
Leo hii nataka kuzungumzia kwa somo shaka.
Doubt.
Shaka.
It is true that God has promised us.
Ni kweli ya kwamba Mungu ametuahidi.
It is true that God has sent an angel ahead of us
Ni kweli ya kwamba Mungu ametuma malaika kuenenda mbele yetu,
to keep us in the way, to bring us to the place that He has prepared.
atulinde njiani, kutupeleka mahala ambapo ametengenezea.
He has told us to beware of Him
Ametuambia kwamba tumakinike naye
and to obey His voice, that we should not provoke Him,
na tutii sauti yake na tusimtie kasirani,
because His name is in Him.
kwa sababu jina lake limo ndani yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It is true that at some point in our lives,
Ni kweli wakati mmoja katika maisha yetu Mungu amefanya mambo makuu.
God has done great things. We were sick, He healed us.
Tumeona akituponya.
We were in lack, He provided.
Tulikuwa hatuna akatupea.
We were not a people, He made us to be a people.
Hatukuwa watu akatufanya kuwa watu.
But sometimes doubt can cause us not to believe what God is telling us.
Lakini saa ingine mashaka yanaweza kutufanya tusiamini kila ambacho Mungu anatuambia.
It may not matter how strong we can be in salvation,
Huenda isijalishe jinsi gani uko na nguvu katika wokovu,
but we can find ourselves in a situation where doubt comes into our life
lakini unaweza jipata kwa hali ya kwamba shaka au mashaka huja katika maisha yetu
because of what we are going through.
kwa sababu ya kile ambacho unapitia.
Many people in the past also, they went through a season of doubt.
Au watu wengine pia walipitia msimu wa mashaka.
Abraham, when God was promising him about the son, he doubted.
Ibrahimu wakati Mungu alikuwa anamwahidi mwana pia alikuwa na mashaka.
Sarah also doubted, she loved.
Pia Sarai alikuwa na mashaka, mwisho akacheka.
When God told Gideon that you are a man of valor, you are a man with strength, you can go and face the Philistine. He doubted the Lord.
Wakati Mungu alimwambia Gideoni ya kwamba wewe ni mpiganaji mkuu, wewe ni mtu mkuu, kwa kweli alitia mashaka maneno ya Mungu.
He looked, he doubted God,
Alimtilia shaka Mungu na aliuliza ishara.
and he asked for the sign. When Zechariah was promised about the son,
Wakati aliahidiwa kuhusu mwana,
he doubted God,
pia naye alimshuku Mungu.
and God had to give him a sign
Na Mungu hadi Mungu alifaa ampe ishara ili ya kwamba itendeke.
to be dumb. Hallelujah.
Haleluya.
He became dumb.
Akawa hakuweza kuongea
He could not speak until a miracle had to happen.
hadi muujiza ukatendeka.
Praise the name of the Lord.
Amina.
So people, we can go through series of doubt in our life.
Saa ingine watu unaweza pitia msururo wa mashaka katika maisha.
Even John the Baptist doubted Jesus.
Hata Yohana Mbatizaji alimshuku Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He doubted. He sent his disciples
Alimshuku. Alituma wanafunzi wake
To go and ask Jesus whether he's the one or we still wait for another one.
kwenda kuuliza Yesu iwapo ni yeye ama bado tunaongoja mwingine.
You are in pain.
Ulikuwa katika uchungu,
You are in pain. You are in pain.
uko katika uchungu
And you are waiting for Jesus to come.
na unangojea Yesu aje.
You are in a condition that you want God desperately.
Uko katika hali ambayo unataka Mungu kwa hadhi sana, lakini anakawia kidogo, anakawia kuja.
But he delays to come. He delays to come. Like the case that was with Lazarus. Like the case of Lazarus.
Kama vile ilivyokuwa na Lazaro.
You are in a condition.
Uko katika hali
In most cases, you might even have assisted people to go through some process. And these people are successful people.
hasa ingine umesaidia watu kupitia hali fulani na hao watu wamefaulu,
You expect that they will be of help to you.
unatarajia kwamba atakuwa msaada kwako.
The same way John was preparing a way for Jesus, so that when Jesus comes, that the whole world may be delivered.
Vile vile Yohana alikuwa anatengenezea njia Yesu, ile kwamba Yesu akija dunia yote itakombolewa.
The same John is in prison.
Yohana yule yule yuko katika gereza,
But now Jesus is not coming to deliver him out of the prison.
na Yesu haji kumkomboa kutoka kwa ile gereza.
He doubted.
Pia naye alishuku Yesu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So, doubt
Kwa hivyo shaka
is the opposite of faith.
ni kinyume cha imani. Shaka ni kinyume cha imani.
Doubt cannot inhabit where faith is.
Shaka haiwezi kuwa mahala ambapo kuna imani.
Hallelujah.
Haleluya.
You know one thing about these people,
Wajua kitu kimoja kuhusiana nao watu,
even though, yes, they doubted God at some point or another,
hata kama kweli walishuku Mungu kwa njia moja au nyingine,
the same way with you and me.
na vile vile mimi na wewe,
At some time you can reach to a point where you begin to doubt, to ask God, where are you?
saa ingine unafika mahali unaanza kuuliza Mungu, je, uko wapi?
But some of these people,
Lakini baadhi ya hawa watu
they became great people.
walikuwa watu wakuu.
Abraham became the father of nations.
Ibrahimu akawa baba mataifa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is good when your doubt leads you to God.
Ni vizuri wakati mashaka yako yanakuongoza kwa Mungu,
That when it drops you out from God,
lakini wakati inapokuondoa kutoka kwa Mungu,
if it takes you away from God,
iwapo itakuondoa kutoka kwa Mungu, baadaye utakuwa katika shida.
then you are in trouble. You are in trouble.
Utakuwa katika shida.
Always our doubt has to focus us towards God.
Kila wakati mashaka yetu yanafaa tuelekeze kwa Mungu,
Because at that particular time, God performs a miracle
kwa sababu wakati ule ule Mungu tenda muujiza
to reveal to us that He is still with us.
kujionyesha kwetu ya kwamba yupo pamoja nasi, kujionyesha kwako kwamba yeye bado ni Mungu, kujionyesha kwamba bado anaweza kupigana vita vyako,
To reveal to you that He is still your God. To reveal to you that He can still fight your battles. To reveal to you that you can still overcome the situation that you are in.
kuonyesha kwamba bado unaweza shinda ile hali.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because even with the case of John the Baptist,
Kwa sababu hata katika ile hali kama Yohana Mbatizaji,
Jesus had to perform miracles.
Yesu alifanya muujiza.
He had to perform miracles
Ilimbidi Yesu atende muujiza.
so that he tells now the disciples of John, go and tell him what you have seen.
Anawaambia wanafunzi wa Yohana Mbatizaji kwamba endeni mwambie kila ambacho mmeona.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say hallelujah.
Nasema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Doubt comes into our lives
Shaka huja katika maisha yetu
when we lean on our own understanding.
wakati tunaegemea kuelewa kwetu au akili zetu wenyewe,
When we do not acknowledge God in our ways.
wakati hatutambui Mungu katika njia zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when we trust in the Lord with all our hearts, when we do not lean on our own understanding, when we acknowledge Him in all our ways,
Lakini wakati tunaamini Bwana na moyo wetu wote, wakati hatutegemea akili zetu wenyewe, wakati tunamtambua katika njia zetu zote,
He makes our path to be straight.
anafanya mapito yetu kuwa manyofu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Hallelujah. When we become wise in our own eyes,
Haleluya. Wakati tunapata hekima kwa kuelewa kwetu wenyewe,
when we do not fear the Lord, when we turn away from the Lord,
wakati tunakosa hofu ya Mungu, tunapogeukia kutoka kwa Mungu,
then the Lord can forsake us.
hapo Mungu anaweza akatuacha.
But when our eyes are on the Lord, when we fear the Lord, when we turn away from our evil,
Lakini wakati macho yetu katika Bwana, tunapohofu Mungu, tunapogeuka kutoka kwa maovu yetu,
He says it becomes, by just doing that, it becomes a healing to our flesh
kwa kutenda tu haya inakuwa ni kama uponyaji kwa miili zetu
and a refreshment to our bones.
na kuishwa mifupa yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That by fearing the Lord, by acknowledging the Lord in our ways,
Kwa kumhofu tu Mungu, kwa kutambua tu Mungu katika mambo yetu,
by leaning not to our own understanding,
kwa kutokutegemea akili zetu wenyewe,
by seeking the knowledge and the wisdom of the Lord,
kwa kutafuta hekima na maarifa ya Bwana,
this becomes a healing to our bodies.
hii huwa uponyaji katika miili yetu, huwa uponyaji katika nyama yetu,
It becomes a healing to our flesh. It becomes actually a refreshment to our bones.
inakuwa uisho kwa mafupa yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. When we acknowledge the Lord, when we fear the Lord, when we walk in the ways of the Lord, when we seek His direction,
Haleluya. Tunapomtambua Bwana, tunapohofu Mungu, tunapotembea katika njia za Bwana, tunapotafuta maelekeo yake,
it becomes a healing to our flesh.
inakuwa uponyaji kwa miili yetu,
It becomes a refreshment to our bones.
inakuwa uisho kwa mafupa yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Disbelief.
Nidhamu.
Disbelief.
Samahani, kutokuamini,
Kutokuwa na imani, isn't it? Disbelief
kutokuwa na imani
and doubt, they come from fear.
na shaka huja kutoka kwa hofu.
And fear can prevent us.
Na hofu
It can prevent and restrict us
inaweza
from doing what we need to do.
kutukosesha kufanya kile ambacho hitaji kufanya.
The remedy for doubt,
Kinyume cha shaka,
the remedy for doubt,
samahani,
hallelujah. The remedy for doubt and faith comes by hearing.
suluhisho ya mashaka na imani huja kwa kusikia.
This is what we have been told from time to time.
Hii ni tumeambiwa wakati baada mwingine.
That faith comes by hearing,
Imani huja kwa kusikia
and hearing through the word of God.
na kusikia kupitia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When we doubt, we reach to a place, we begin to doubt the existence of God.
Tunapofika mahali na tunaanza kushuku uwepo wa Mungu,
Even the one that was doubting God recently as an atheist, they gave their life to Jesus.
hata wale ambao walikuwa wanashuku Mungu walipeana maisha yao kwa Kristo.
And they said they have actually forsaken. They are no longer part of that group that says there is no God, because he has met the Christ and Christ has changed his life.
Wakasema kwamba wameachana na ile kusema kwamba hakuna Mungu, na wamethibitisha kwamba kuna Kristo Yesu.
So when we doubt,
Kwa hivyo tunapokuwa na mashaka
we delay God
huwa tunafanya Mungu kukawia,
to perform what he intends to perform in our lives.
tunafanya Mungu kukawia kutenda ile ambaye anataka kutenda katika maisha yetu.
When we allow doubt to creep into our lives,
Wakati tunaruhusu shaka kuingia katika maisha yetu,
we give the enemy a chance.
tunapatia adui nafasi.
Because the enemy came to kill, to steal, to kill, and to Destroy.
kwa sababu adui alikuja kuiba, kuharibu na kuangamiza.
This was his first intention from the beginning.
Haya ndiyo madhumuni yake tangia jadi.
He ensures that you have doubt within you.
Anahakikisha kwamba una shaka ndani mwako,
Because when there is doubt within you, you cannot believe what God is telling you.
kwa sababu iwapo kuna shaka ndani mwako, hauwezi amini kile Mungu anakuambia, hauwezi sikia sauti ya Mungu, huwezi tambua Kristo, huwezi tambua malaika wa Mungu.
You cannot hear the voice of God. You cannot beware of Jesus. You cannot beware of the angel of the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
And this is what exactly he told Eve in the Garden of Eden, in Genesis chapter 3.
Na hiki ndicho alimwambia Hawa katika shamba la Edeni katika Kutoka 3.
He introduces a word of doubt.
Iwapo natoa neno la
He introduces.
huleta neno la shaka,
He makes sure that you doubt in your heart.
anafanya uwe na shaka katika moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
That did God say that you should not eat of the fruit of the trees in the Garden of Eden?
Ya kwamba Mungu alisema usile matunda katika shamba la Edeni,
And then Eve explains.
na Hawa anasema na kueleza na kueleza,
But he says that the devil tells him,
lakini anasema shetani anamwambia
you shall surely not die.
kwa kweli hautakufa.
By that word, he introduces doubt.
Kwa kupitia hilo neno anaingiza shaka.
So doubt causes us not to believe the word of God.
Kwa hivyo shaka hutufanya kukosa imani na neno la Mungu.
Doubt causes you to not to believe even what you know is true.
Shaka hukufanya hata kukosa kuamini kile ambacho unajua ni kweli.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
It just does like that.
Inafanya natenda tu vile vile.
It just does like that.
Inafanya tu hivyo.
You are on the road going to Kakamega,
Huko njiani unaelekea Kakamega mjini,
and then you just meet somebody on the way,
na kutana tuna mtu njiani
and he asks you, where are you going?
na anakuuliza unaenda wapi?
Are you sure this is Kakamega town you are going to?
Je, unahakikisha kwamba hii ni mji wa Kakamega ambao unaelekea kwenda?
And you are like, which town is this?
Na unajiuliza kwani huu ni mji upi?
Then it's like, if given room, and you lose a lot of your energy to try and defend that this is Kakamega.
Na ni kama inapeana nafasi, unatumia nguvu mingi ya kwamba kuhakikisha kwamba huu ni mji wa Kakamega.
And that you actually know that is the way to Kakamega.
Na kwa kweli unajua na kuelewa kwamba hii ndio njia kuelekea mjini Kakamega.
Now, the fact that you are taking your time to prove to that person that this is Kakamega and you know it, that is the much you are delaying to get to the city.
Na kwa wakati unapochukua nafasi kuambia mtu ya kwamba niko na uhakika huu ni mji wa Kakamega, ndio maana unachelewa kufika kule.
So when you introduce that, when you allow doubt to be introduced into your life,
Wakati unaruhusu shaka kuingia katika maisha yako,
you delay the process. You delay to get to your destination.
unakawia kuingia katika hatima yako.
You delay to go to the place where God has prepared you for.
Unakawia kuingia mahali ambapo Mungu amekutengenezea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Ultimately, you will get there.
Kwa hakika utafika kule.
When your doubt is directed unto the Lord,
Wakati shaka yako imeelekezwa kwa Mungu, utafika kule hata hivyo, bado utafika kule, lakini utachelewa.
you will get there anyway. You will still get there, but you will be late. You will get to your destination, but you will be late.
Utafika kwa hatima yako, lakini utakuwa umechelewa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When we talk of a doubt,
Wakati tunazungumzia kuhusu shaka,
in most cases,
wakati mwingi
the person who comes into our mind,
mtu ambaye huja katika nia zetu,
it is actually Thomas. Hallelujah.
haleluya,
Anytime we talk about doubt,
kila wakati tunazungumzia kuhusu shaka,
we remember about Thomas.
tunakumbuka mtu ambaye anaitwa Tomaso.
That Thomas is actually really associated with doubt.
Tomaso kila wakati anahusishwa na shaka.
In John 20, verse 24 to 29, actually gives that account of Thomas.
Katika Yohana 20,
Verse 24 to 29,
Yohana 20, 24, 25.
Thomas has been with the Lord,
Tomaso amekuwa pamoja na Bwana
and the Lord dies.
na Bwana akakufa
He resurrects again,
na anafufuka tena
and he meets the disciples.
na anakutana na wanafunzi wake.
Thomas is not there.
Tomaso hayuko pale,
And his disciples tell Thomas
na hawa wanafunzi wengine wanamwambia Tomaso mwenzao ya kwamba sisi tumemuona Bwana.
that we have seen the Lord. Thomas says,
Tomaso
I cannot believe
anasema kwamba mimi siwezi amini
until I see his hands,
hadi wakati nitakapoona mikono yake,
until I touch, I feel the scars on his hands,
hadi nione vile vidonda, hizo alama katika mkono wake,
and touch on the side of on his side.
na nione pale mahali ishara,
I will not believe.
sitaamini, sitaamini.
I will not believe. That is what he said.
Ndio hayo ndiyo aliyoyasema.
So one day, after 8 days,
Kwa hivyo siku moja baada ya siku 8,
the disciples are in the same place again.
hawa wanafunzi wako mahala pale tena,
The doors are closed.
milango imefungwa.
So Jesus appears in the middle of them.
Yesu anaonekana miongoni mwao
And he tells them, peace be unto you.
na anawaambia amani iwe nanyi.
And straight he goes to Thomas.
Na anaenda anamwelekea Tomaso, anamwambia Tomaso kwamba weka vidole vyako hapa.
He tells Thomas, put your finger here. Verse 27, put your finger here.
Mstari wa 27, weka. Kisha akamwambia Tomaso,
See my hands.
ona mkono wangu,
Reach out your hand
fikia na mkono wako
and put it into my side.
na uone hapa mahali.
Stop doubting
Acha mashaka na uamini.
and believe. Stop doubting and believe.
Acha mashaka na uamini.
Stop doubting and believe.
Acha mashaka na uamini.
Now, God does not want us to disbelieve.
Kwa hivyo Mungu hataki sisi tukose kuamini.
He wants us to have faith in Him,
Anataka tuwe na imani ndani mwake.
to believe in Him,
Tumwamini yeye
and believe in what He's telling us.
na tuamini kila ambacho anatuambia.
Whether we are able to see
Wakati hatuwezi kuona, tunaweza kuona.
or when we are not seeing.
Wakati tunaweza kuona ama hatuwezi tukaona.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
In the spiritual world,
Katika ulimwengu upeo wa kiroho,
and as the Bible tells us in Hebrews 11:1,
katika Waibrania 11:1
that faith is a substance.
ya kwamba imani ni kifaa,
Faith is a substance.
imani ni kifaa, imani ni hakikisho ya vitu ambavyo vinatumainiwa
Faith is an assurance of the things hoped for, even though they are not being seen at the moment.
hata kama havionekani wakati huu, lakini tunaamini katika maisha yetu, naamini katika mioyo yetu ya kwamba tutavipokea.
But we believe in our lives. We believe in our hearts that we shall receive them. We believe in our hearts that we already have them.
Naamini katika mioyo yetu ya kwamba tayari tunazo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The difference
Tofauti
between somebody who has faith and somebody who has doubt.
kati ya mtu ambaye ana imani na mtu asiye na imani.
The one who has faith
Yule ambaye ana imani
will tell you of something that is going to happen now.
atakwambia kitu ambacho kinaenda kutendeka saa hii,
And because you are doubting,
na kwa sababu unashuku unaanza kucheka.
you begin to laugh. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The same time, the same way, I was telling some young man some years back,
Vile vile nilikuwa naambia kijana mmoja miaka iliyopita,
some young man some years back,
vijana fulani miaka iliyopita,
I have just finished my class 8
ya kwamba nimemaliza tu darasa la 8 na inafaa Niende katika shule ya upili.
and I am to go to high school. We have struggled the way we can to get there,
Tumeng'ang'ana jinsi tunaweza kuenda pale, lakini haikuwezekana.
but it was not possible. So one day I am in a place doing kazi ya mjengo, kazi ya mkono.
Wakati mwingine ako mahali anafanya kazi ya mkono,
So I tell these people, I will be the president of this nation.
anaambia hao watu ya kwamba nitakuwa rais wa nchi hii, lakini hao watu wanasema,
But now these people say, how can you be and you have never gone to school?
utakuwa vipi na hujaenda shuleni?
So I repeated again.
Na pia nikarudia, hao wote wanataka kunitandika, ambia holera.
One of them wanted to hit me up. Nyamaza. That very, very week, that very, very night,
Hilo hilo hiyo huo usiku, na akaota
I slept and I dreamt that I am in school.
akaota kwamba yuko shuleni,
I am actually, I've gone for half term.
ameenda katika likizo.
The same way you people have come for half term.
Vile vile nyinyi mmekuja katika likizo.
So after immediately 1 week,
Baadaye pia juma moja
we go back to our homes.
naenda kule nyumbani, tunarudi nyumbani.
So I go and the process there is too long.
Kwenda kule, kazi hapo ni mingi sana,
The story is too long.
hadithi ni mrefu sana.
But now it happens
Sasa inatendeka
that on 12th of May,
ya kwamba tarehe 12 mwezi wa tatu,
the same year now, people had already reported to classes.
mwezi wa tano mwaka ule ule, watu washaingia madarasani, watu washafanya mitihani,
People have already done exam. It's now when I am joining to Form 1.
ndio sasa yeye anaingia kidato cha kwanza.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And God causes one day, I am now from school heading home.
Na Bwana anafanya, siku moja anatoka shuleni kuelekea nyumbani.
And one of these people I was telling that I will be in school,
Mmoja wapo ya watu walikuwa wanaambia nitakuwa shuleni,
they didn't have transport that day.
hawakuwa na nauli hiyo siku.
So they were walking all the way from Kapsabet,
Kwa hivyo walikuwa wanatembea kutoka Kapsabet
going back to their home somewhere around Shinyalu.
wanaenda kwao kule Shinyalu.
So we meet, I am in uniform.
Kwa hivyo wanakutana huko katika sare.
So they ask, kwani ulikuwa unamaanisha?
Nauliza, why you meaning it?
So the difference between somebody that doubts
Tofauti ya mtu ambaye anashuku
and the person who has faith,
na mtu ambaye ana imani,
he can see the possession of what he wants.
anaweza ona milki ya kile ambacho anataka, hata kama itakawia kuja, lakini anaiona sasa, anaiona saa hii.
Though it will delay to come, but he sees it now. He sees it now. The person who delays, the person who do not believe, the person who has doubt,
Hata kama anachelewa, mtu ambaye haamini, mtu ambaye ana mashaka,
he shall be postponed
yeye kwake itasongeshwa,
until the time he will believe.
itaahirishwa hadi wakati ataamini.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Believing,
Kuamini,
believing in the Lord.
believe, kuamini, kuamini katika Bwana.
So it is not only in touching.
Si tu kwa kuguza peke yake.
Yes, touching will help you to prove.
Ndio kuguza itakusaidia kuhakikisha.
Because the person